One, I heard Senator Wambua saying that William Ruto has not commented about the attack on the ACK Witima Church on Sunday. He has not commented and he will not comment because he is the one who organized that attack with Kipchumba Murkomen and DIG Langat. So kama unangojea Ruto aongee hiyo maneno, hataongea, yeye ndiye mwenye kutumana. And that attack was an assassination attempt by government. Na tunashangaa, niliuliza Kanja on his face, wewe ndio mkuu ya polisi, polisi ndio walipiga kanisa, unasema tunataka to report. How do you report police to the police? How do you do it? There is a squad, a killer squad called Sierra of 12 people, iko hapo Nairobi under the regional commander wa Nairobi anaitwa Collins Seda. Ndio walitoka Nairobi wakakuja hapo Mathira, Kamunyaka, wakakula breakfast hapo kwa MP, wakakuja kuua sisi kanisani na kuumiza kina mama. So we are saying hiyo watu kama mtawashika mwashike, kama hamtaki pia ni sawa. But we have said that enough is enough and people of Kenya cannot be intimidated anymore. So Reverend, thank you very much for that message, imetusaidia. Mimi nataka ni confirm sisi katika DCP we are committed to the alternative government as Mheshimiwa Kalonzo has said, na sisi will make whatever sacrifices possible to make sure we have one candidate to face William Ruto.
And therefore, mimi nataka tu niwaelekee, tuelekeze mafikira yetu, hata badala ya kujiita United Opposition. Somebody called like Santao, what's the Raila's account, eh? Amenitumia message akasema, jameni, you have to give Kenyans hope. Kusema United Opposition ni kama kukubali kwamba mnakaa tu hapo opposition. So we are the alternative government. United Alternative Government. That is who we are. Serikali.
Unajua Ruto alijaribu kuita maaskofu, wakamwambia ukitaka tukuje Ikulu hatutaki picha na wewe. Akakanzo hiyo mkutano because hata wenye bishops wetu wa Kenya wote wamehuzunika. All the human rights organizations duniani kote wanasema huyo Ruto lazima awe term, one term. Wangapi wanasema Ruto one term?
Think about that. If the clergy is refusing to be seen with the president, has the administration lost its moral compass? The alternative government says, yes. But then the mood turned dark. Cleophas Malala took the microphone and made a terrifying allegation.
Na sisi tumesema kwamba wale mapolisi ambao walienda kujaribu kupiga wamama na watoto kanisani, Riggy G amesema tumewapatia mpaka tarehe 16. Tarehe 16 tunarudi kwa IG Kanja, na tukipata wale mapolisi hawajashikwa, tukipata wale mapolisi hawajaachishwa kazi, Riggy G amesema tunafanya maandamano Kenya nzima. Muko tayari? Wangapi wamesema wako tayari?
A plot to eliminate Rigathi Gachagua inside a church.
But they aren't just crying foul. They've set a date, February 16. Malala issued a final ultimatum to the Inspector General: arrest the officers involved or face a nationwide shutdown. The countdown has officially begun. And then came the moment that will haunt the UDA strategists for months: the sheep poll. In the heart of Murang'a, the people shouted that they would rather vote for a sheep than the current president. It was a moment of pure, unrefined political rejection. Even former Attorney General JB. Muturi has changed his tune. He isn't just calling for a new election. He's calling for a prison cell.
Harambee! Kwa haraka kabisa, mnajua kazi yangu ni kuhakikisha kwamba Kasongo anaenda nyumbani, na kwenda nyumbani haijatosha. Si tunajua ni mwizi, si tumesema mwizi aende nyumbani, lakini kila ameiba si ni mali yetu. Ameiba pesa ya kuelimisha watoto, ameiba pesa ya kutengeneza mahospitali, ameiba mashamba. Sasa tukipeleka nyumbani inatosha kweli? Watu wa Gitugi, mimi nataka kusema hivi, kwa sababu Ruto nyumbani lazima ataenda. Mimi nataka kuhakikishia tukishikana na huyu dada yetu na hawa ndugu zangu, Ruto akifika nyumbani Sugoi, hiyo siku ingine tunakamata yeye, tunapeleka kotini, mali ya umma lazima arudishe. Na ni wangapi wanasema Ruto arudishe mali ya umma? Mporaji afungwe asifungwe? Harambee!
Muturi is promising that once this alternative government takes over, accountability will be the first order of business. Public land, public money. They want it all back.
Walipigania uhuru wa pili. Huo uhuru wanapeana nafasi kwa wewe kuabudu na uwe huru kuabudu Mungu wako. Sawa sawa? Ndio tuko hapa kusema hatutakubali zile haki za kibinadamu na kikatiba ambazo tumepewa na katiba yetu, watu wetu wadhulumiwa. Tuko pamoja jamani? Pia tumesema kule tunaenda mbele, twataka tutembee pamoja. Mumeona Kalonzo hapa, watu wa Ukambani wako hapa. Mumeona Matiang'i hapa, watu wa Kisii wako hapa. Wamalwa niko hapa na ndugu yangu Malala, tumetoka Ingo, watu wa Western wametuma salamu. Tumeamua ile barabara ya 202, ile Kibaki na Wamalwa walitembea na Ngilu wakaunda serikali. Wamalwa atatembea na huyu Riggy G, tutatembea na Kalonzo na Matiang'i na JB Muturi, tuunde serikali. Mtatuunga mkono? Wangapi wanasema watatuunga mkono?
Tuko na cousin wetu kutoka Kisii, Dr. Fred Okengo Matiang'i. Mwambie hi cousin, hi cousin, hi cousin.
Harambee! Harambee! Andũ a Gĩtugi mũriega, mũriega rĩngĩ. Sisi tunawashukuru wenzangu, wameongea mengi. Tumekuja hapa leo kwa kanisa, lakini pia tumekuja hapa kuhakikishia kwamba tuko tayari kwenda mbele kuhakikisha tumefix nchi yetu vizuri.
From Martha Karua's strategy to Fred Matiang'i's administrative fire, the Big Seven are officially on the march. Is this the end of the line for the Kenya Kwanza administration? The world is watching. February 16th is the date. Are you ready? Drop your comments below. Sheep or Ruto? The choice is yours.